Kuna mambo mengi ambayo yapo na yanatarajiwa kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na watu wengi kutolea macho na kuitazama kwa ukaribu zaidi, na miongoni mwa hao ni Waarabu ambao wanatajwa kwamba watakuja kumchomoa mwamba mmoja hivi ambaye yupo ndani ya kikosi cha Yanga. Yeye ni mkali kwenye kucheka na nyavu, ambaye wakati wowote ule dili lake linaweza likajibu, na likishajibu basi huyo mwamba ataondoka kwenye ardhi ya Bongo na kwenda kupata changamoto mpya. Kumekuwa na mengi ambayo yanamzuia huyo mwamba kuondoka kutokana na uhitaji wake ndani ya kikosi, ambapo kikosi kimekuwa kikihitaji sana huduma yake na amekuwa ni chaguo la kwanza ndani ya kikosi hicho ambacho kwa sasa kinaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa tunaizungumzia Yanga ambayo imekuwa kwenye mwendelezo wake mzuri, hasa kwenye mechi ambazo inacheza uwanja wa KMC Complex, ambapo watu wameanza kubatiza jina KMC 6. Yani baada ya kuita KMC Complex wameita KM6, yani mwendo wa 6-6, kutokana na timu ambazo zimecheza hapo na kukutana na kichapo hicho. Ushindi ambao waliupata dhidi ya KMC kwa kushinda mabao 6-1 ndo ambao unatajwa kwamba umebadilisha mwendo wa uwanja, lakini bado unaitwa uwanja wa KMC Complex, uwanja ambao upo pale maeneo ya Mwenge mjini kabisa, ambapo watu wengi wamekuwa wakipata burudani ya soka. So unajua soka ni miongoni mwa michezo pendwa inayofuatiliwa ulimwenguni. Ni Clement Mzize ambaye huyu anatajwa kwamba kuwa kwenye hesabu za Wydad Casablanca. Hawa wameweka mezani fungu la kutosha kwa ajili ya kuipata saini ya kijana huyo ambaye mguu wake wenye nguvu ni ule mguu wa kulia, hasa akiwa kwenye mechi za ushindani kitaifa na kimataifa pia. Waarabu wakaona sio kesi, sio shida, isiwe tabu sana, wakamtazama ule mwamba namna ambavyo anafanya akiwa ndani ya uwanja kwenye mashuti yake ya mbali na akiwa ndani ya 18 amekuwa na hatari zaidi, hivyo zile hatari wanataka kuzichukua wao na kwenda nazo huko Wydad Casablanca. Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Clement Mzize katupia jumla ya mabao 10 msimu wa 2024-25. Anatajwa kuwa miongoni mwa washambuliaji wenye hatari zaidi hasa ndani ya 18 kutokana na kufunga mabao mengi kwenye eneo hilo. Hakuachi akiwa eneo hilo. Kumbuka kwamba aliwafunga Singida Black Stars akiwa ndani ya 18 kwa mguu wake wa kulia. Sio kwenye kufunga tu, hata kusababisha penalty pia yupo, kwa sababu katika mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Complex dhidi ya KMC alisababisha penalty moja wa mwamba Clement Mzize. Kama ana asili fulani hivi za wale watu wenye akili nyingi, ujanja ujanja mwingi ndani ya 18, na amekuwa akipenda sana kukaa kwenye maeneo hayo, ndio maana amekuwa akifunga mabao mengi akiwa ndani ya 18. Utakumbuka kwamba bao lake la kwanza kwa msimu wa 2024-25 alifunga ugenini uwanja wa Kaitaba, ilikuwa dhidi ya Kagera Sugar. Alipachika bao hilo akitokea benchi kwenye mchezo huo, kwa sababu wa kwanza kikosi cha kwanza ni Prince Dube ndiye ambaye alianza kikosi cha kwanza kwenye mchezo huo. Alipoingia kijana akafunga bao lake la kwanza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na Yanga kwenye mchezo huo ilikomba pointi 3 mazima kwa ushindi wa mabao 2-0 ugenini. Mbele ya Kagera Sugar amekuwa na zali nao, kwa sababu hata walipokutana naye kwa mara nyingine tena uwanja wa KMC Complex, Mzize alifunga bao ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Yeye amefunga jumla ya mabao 10, na katika mabao hayo 10 hajafunga bao la pigo la penati, kwa sababu hajawa ni penalty shooter ndani ya kikosi cha Yanga. Haina maana kwamba Yanga hawajapata penati, Yanga wamepata penati, ambapo mpaka sasa ni jumla ya penati 7 ambazo wamezipata kwenye mechi 20 ambazo wamecheza ndani ya msimu wa 2024-25. Sasa Mzize yeye dili lake hili ambalo linatajwa kwamba alitachukua mkwanja mrefu sana ni dili ambalo lipo kwenye mazungumzo, na mabosi wa Yanga wamebainisha kwamba Wamepokea ofa kabisa, ambayo hii ikiwa ni habari ambayo inamaanisha kwamba sio tetesi tena, ila ni ukweli kwamba Yanga wamepokea ofa ya Mzize kutoka kwa Wydad Casablanca ambao wanahitaji saini yake, na wameweza kuzungumza nao vizuri, ambapo kuna vigezo ambavyo Yanga wamewapa Wydad Casablanca kwa kuambia kwamba kwa wakati huu Mzize bado sisi tunahitaji huduma yake, na kuna vipengele ambavyo inabidi vifanyike, na vikishafanyika basi sisi tutaruhusu, lakini kwa sasa tutaweza kuzungumza. Hebu tusubiri kwanza msimu uishe kwanza huu. Si unajua kwamba Yanga ni mabingwa watetezi, kwa maana hiyo wana subiri msimu utakavyoisha, ndivyo pale ambapo watakaa mezani sasa kuanza kujadili ofa ya kijana wao Clement Mzize, na sio Clement Mzize tu, bali na ofa nyingine za wachezaji ambao wanatakiwa na timu mbalimbali, kuona ni namna gani wataweza kupiga dili, kupiga biashara, kupiga hela, kwa sababu saizi wachezaji wanaingiza mkwanja mrefu kupitia kwenye mikataba na makubaliano ndio ambayo yanahitajika. Hivyo tusubiri na tuone ambacho kitatokea kwa Mzize ambaye amefunga jumla mabao 10 kwa sasa na bado ligi inaendelea, huenda akafunga mabao mengi zaidi kwenye msimu huu ambao ushindani wake umekuwa ni mkubwa sana. Kumbuka kwamba katika mabao 50 ambayo Yanga imefunga msimu wa 2024-25 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Mzize yeye kahusika kwenye jumla ya mabao 14 kwa sababu amefunga mabao 10 alafu ametoa jumla ya pasi 4 za mabao. Na Yanga kwenye msimamo ipo nafasi ya kwanza ikiwa imecheza jumla ya mechi 20, ilipata ushindi kwenye mechi 17, sare ilikuwa ni mchezo mmoja dhidi ya JKT Tanzania wakiwa ugenini, na imepoteza michezo miwili pekee ambayo ni sawa na dakika 180. Kibindoni na jumla ya pointi 52. Safu yake ya ulinzi au timu nzima imeruhusu kufungwa jumla ya mabao 9, ikiwa ni timu namba 2 kwa timu ambazo zimefungwa mabao machache ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mzize sio leo tu amekuwa akitajwa kwamba kuhitajika na timu nyingi sana, hapana, alikuwa anatajwa kitambo. Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinatajwa ilikuwa ni pamoja na Kaizer Chiefs ambayo hii inafundishwa na Nasreddine Nabi ambaye aliwahi kuinoa Yanga, hivyo anamtambua vizuri Mzize ubora wake, anamtambua vizuri namna ambavyo anafanya kazi akiwa ndani ya uwanja, jambo ambalo limeweza kumfanya na yeye pia kuwa miongoni mwa wale ambao wanahitaji saini ya Umwamba ambaye ni chaguo la kwanza ndani ya kikosi cha Yanga, na amekuwa akifanya watu waone kama mpira kama kazi nyepesi hivi, wakati sio kazi nyepesi. Unajua mpira unahitaji juhudi na kujituma pia na kufanya kazi kwa umakini. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, aliweka wazi kuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hasa kwa wachezaji wao kutokana na ubora wao ambao wanaoonyesha wakiwa ndani ya uwanja, jambo ambalo linafanya timu nyingi ziwafuatilie. Hivyo mashabiki wawe na subira, kila kitu kitakuwa wazi na itajulikana baada ya msimu kuisha, hasa wale wachezaji ambao wanahitajika na timu mbalimbali, na watakachozungumza kitawekwa wazi ili wajue watafanyaje na itakuwaje. So tusubiri na tuone. Sauti ya Lunyamadi Zomriuka, a boy from Njombe place to be.